Yes, bana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii story ni moja tu inamhusu bwana mkubwa Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, kuzungumziwa sana, na sababu ambayo imepelekea kusababisha bwana mkubwa huyu kuzungumzwa ni juu ya mwanamama kutoka London kuzungumza yaliyo moyoni juu ya upendo wake kwa ndugu yetu Harmonize. Na upendo huo si wa kishabiki tu kama watu ambavyo wamezani, bali ni upendo ambao mwanamama huyu ameutoa kutoka moyoni kuonesha kwamba anatamani kuwa na mahusiano na bwana mkubwa Harmonize. Na kiukweli mwanamama huyu amedai ya kwamba bwana mkubwa Harmonize ameteka hisia zake kwa muda mrefu sana. Ifahamike kwamba mwanamama huyu ni mkazi wa London, lakini Tanzania ni sehemu ambayo amezaliwa na anaishi hapa Tanzania, lakini makazi yake makuu yako huko nchini London. Lakini tunaona siku ya juzi baada ya kuja kwenye ziara yake hapa nchini Tanzania, ndipo hapo ambapo alifanya na moja ya interview na moja ya media kubwa sana hapa nchini Tanzania inaongozwa na bwana mkubwa Kalima Story, ambapo alifanyia interview hiyo kwenye Instagram ya bwana mkubwa Kalima Story. Ndipo hapo ambapo alipata fursa mwanamama huyu kuzungumza kudai ya kwamba anampenda sana bwana mkubwa Harmonize, na kama ingekuwa yuko nchini London basi angetoa mahali amuoe na awe mwanamume ambaye amekaa tu ndani kutengeneza ngoma huko nchini London, huku ngoma hizo akiwa amezipromote mwanamama huyu. Ifahamike kwamba ni mwanamama ambaye ana mpunga wa kutosha tu, ana uwezo wa kumchukua bwana mkubwa Harmonize na kumweka ndani. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanamama huyu. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, labda tu nikusogezee kwa faida yako, amini mazungumzo ambayo aliyazungumza kupitia kwenye hiyo Insta ya bwana mkubwa Kalima Story. Kitu ambacho alizungumza alidai ya kwamba yule mtoto anajua kuimba jamani, haswa alipotoa wimbo wake wa Single Again. Japo sijawahi kukutana naye kiukweli, nampenda na natamani sana nimuone, napenda sana sauti yake yule mtoto, nampenda sana. Angekuwa London ningemchumbia. Sisi wanawake kutoka London tunachumbia wanaume na tunawaweka ndani kwa namna moja au nyingine, tunawapa kila wanachohitaji ili waweze kututimizia shida na haja zetu. Kwa sababu yuko single, ninaweza nikamuoa na nikaenda naye London akanifanyia muziki wake na nikawa napenda kiukweli nimependa venye jinsi alivyo na natamani niwe naye na natamani niondoke naye nchini Tanzania aende kukaa London ili aweze kufanya muziki wake huo. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanamama huyu kwa hisia, na ni swala ambalo for sure sio kama anatafuta kiki, kwa sababu watu wengi Tanzania tumezoea kwamba tunapomuona mwanamama kama huyu huenda ikawa anatafuta kiki au labda kuna watu wamemtuma azungumze kauli hiyo, lakini for sure unaweza kupitia kwenye account ya bwana mkubwa Kalima Story uweze kusikia hiyo interview ambayo alifanya mwanamama huyu. Ni mtu ambaye alionekana yupo anazungumza kwa serious na hisia sana juu ya upendo ambao anao kwa bwana mkubwa Harmonize. Ifahamike kwamba bwana mkubwa huyo Harmonize mpaka muda huu hajazungumza chochote, mbadala wake tunamuona yupo anahangaika na penzi la mwanamama Hamisa Mobetto. Ni mtu fulani hivi ambaye anateseka sana na mwanamama huyo, amini mwenye watoto wawili ambaye amezaa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, mtoto mmoja na mwingine akiwa amezaa na Majizo. Kwa hiyo mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Tunaona mwanamama huyo anateseka kuwa na mahusiano na bwana mkubwa Harmonize, lakini Harmonize mwenyewe naye yupo katika shida ya kuteseka kuwa na mahusiano na mwanababa amini na mwanamama Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ni story ambayo for sure imemake headline sana siku ya jana mpaka leo hii mitandao ya kijamii inazungumza story hiyo. Mbadala wake watu wanatamani kusikia bwana mkubwa Harmonize atazungumza kitu gani baada ya mwanamama huyu kuzungumza kauli hiyo. Ifahamike kwamba unakaribia mwaka mmoja sasa tangia bwana mkubwa Harmonize ameachana na mwigizaji anajulikana kwa jina la Kajala Masanja. Sasa hivi ni mtu ambaye yuko single. Tuliona siku za hivi karibuni alikuwa amejihusisha kimahusiano na mwanamama kutoka Rwanda. Kiukweli mapenzi yao hayakudumu. Tumeona bwana mkubwa Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anateseka sana kwenye mahusiano. Badala yake mwanamama huyu anatamani bwana mkubwa huyu Harmonize ampe moyo wake awe naye, aondoke naye kutoka hapa nchini Tanzania aende London, na anachozungumza ni kwamba yuko lazi kumlea bwana mkubwa huyu na ni muda mrefu sana amempenda bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo sisi kama Bio Media tunajitahidi kusaka interview ya bwana mkubwa Harmonize ili azungumze chochote juu ya kauli ambayo ameizungumza mwanamama huyu. Nadhani ya kwamba bwana mkubwa Harmonize anaweza akapendezwa na kauli hii ambayo ameizungumza mwanamama huyu. Kiukweli bwana mkubwa Harmonize tunamfahamu ni mtu wa trending kila siku, kwa hiyo huenda kama atatulia kuisikia hii interview ambayo ameifanya mwanamama huyu, anaweza akalewa na kufanya interview kuzungumza chochote juu ya hiki, kwa sababu ndivyo ambavyo tumemzoea. Ni mtu fulani ambaye ili aweze kuzungumza lazima kwanza alewe, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe kitu ambacho anazungumza. Hiyo ni kauli ambayo kiukweli imezua hisia za mashabiki wengi sana bwana mkubwa Harmonize, wengine wakidai ya kwamba wanatamani kuona bwana mkubwa Harmonize anazungumza juu ya mwanamama huyu, lakini wengine wamecrush kusema ya kwamba mwanamama Afanye mambo yake bwana, asituharibie msanii wetu kwa sababu ni mtu ambaye wanamfuatilia sana. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, una nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo ameitoa mwanamama huyu kutaka mapenzi kwa bwana mkubwa Harmonize? Tena yuko serious kudai ya kwamba anatamani kuondoka naye London. Unadhani kwamba bwana mkubwa Harmonize anaweza akakubali ofa ya mwanamama huyu? Toa comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali ambazo na trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo yani.